Kuna mangapi alifanya kaona, meseji za wapenzi wake nilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi nilimonye. Sioni, sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you my everything, na wewe ndo picha wangu.
Kulikoni baba?
Ina maana wewe mama wewe unafanya kazi kumtafuta bwana binti yako huko nje huko, wakati unafahamu fika huyu ni mke wa mtu. Alafu nilipomuuliza ametoka wapi, anasema kwa nimetoka kwa mama. Eh? Unaweza kuniambia hiki ni kitu gani? Nimemkuta nacho binti yako aliposema kwa ametoka kwa mama yake. Huu ni uthibitisho fika. Kumbe hapa nyumbani kwenu mnafanya kama guest eh? Kwa maana yake nilikuwa nakuheshimu sana kama mtu mzima mwenye busara. Wewe pia ni mchafu. Kuanzia leo nisikilize. Huyu si mke wangu tena. Si mke wangu tena. Wewe usithubutu kusogea nyumbani kwangu. Niwe mzima ama niwe nimekufa. Madhara wachafu. Haya ndo madhara ya binti kulelewa na msichana. Angelikuwa mzazi wa kiume hapa, usingekuwa hapa upuuzi. Wachafu.
Asante sana kwa matusi yako. Umeamua kunitukana kiasi hicho kweli? Ni lipi hasa nililokosea mimi mama yako mpaka unitukane kiasi hichi? Niambie babangu. Eh? Nilichokufanya mimi na binti yangu mpaka unitukane hivi ni kipi? Kama mama kumkataa binti yangu ni sawa, nashukuru. Lakini si kwa kunikashifu hivi. Binti yangu hii ni nini?
Mama, nitakueleza kila kitu, lakini ndio maana nilifika hapa kwako asubuhi ili nipate kukueleza kuhusu hii kitu.
Sawa, twende.
Na wewe nidumu na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe
Bwana, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Memba Khan. Kama wewe ni mwanafamilia mpya wa Memba Khan, basi usisahau kusubscribe, like, comment pia na kushare. Enjoy yourself.
mapacha, mimi na wewe tunafanana, mimi na wewe.
Judy, nimekupigia simu kwa nia na madhumuni utambue jambo hili. Nimeachana na mke wangu, nimeachana na kile kituko ambacho kilichokuwa hapa nyumbani kwa jambo ambalo halina maana yoyote ile, kwa sababu nimeweza kufumania. Yaani nimekuta kithibitisho fika ya kondom katika mkono wake. Ina maana alikuwa ananichiti Judy. Nimefahamu fika yale maneno yako yote uliokuwa unaweza kuniambia ni ya ukweli. Hakuna jambo hata moja lilokuwa lina uongo. Sasa basi, jambo langu, swali langu ni moja tu kutoka kwako. Nataka nisikie neno ukitamka. Judy, upo tayari kuishi na mimi kama mume na mke ndani ya nyumba? Yaani nikuvumilie, univumilie mpaka pale utakapojifungua na maji niweze kukuoa. Nikuoe wewe uishi hapa kwangu kama mke wangu special, mke wangu rasmi.
Yes, of course, nipo tayari.
Judy, hili jambo si la mzamzaa. Nakwambia tena kwa mara nyingine. Tena kwa mara nyingine Judy, upo tayari kuishi na mimi Memba Khan hapa nyumbani kwangu kama mke na mume? Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Kuna mangapi alifanya kaona, meseji za wapenzi wake nilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi nilimwonyesha, mbona ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia.
Kwa hiyo Judy, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, si ndivyo? Wewe ni mwanamke ambaye upo tayari kukidhi na kuziba majeraha yaliyomo ndani ya moyo wangu, si ndivyo?
Nipendi tena,
Mama, kama nilivyokuambia, sihusiki na chochote na wala sihusiki na zile shutuma ambazo alikuwa anazitoa pale. Mama, nilijaribu kuja kwako kukueleza, lakini hukutaka kunisikiliza. Nilikuwa nina mengi ya kukwambia yanayonisibu kwenye ndoa yangu, lakini hukunipa nafasi ya kunisikiliza mwanao mama. Nilikuelewa, nikarudi kwa mume wangu, lakini nimekuwa tofauti kwa sababu haikuwa hivyo vile ambavyo wewe anafikiri au vile ambavyo amekuja kunishtumu asubuhi mama. Kwa hivyo
Kilichofanya abadilike kiasi hicho ni nini, wakati tangia mwanzo hakuwa hivyo?
sijui mama, pengine labda kwa sababu ya tatizo langu sishiki ujauzito.
Kushika ujauzito ndio tatizo.
Nahisi hivyo. Hilo ndio tatizo kubwa. Sidhani kama kuna lingine, kwa sababu kama kumheshimu na mapenzi yote mume wangu namfanyia.
Sasa mwanangu, kama umeona hakufai, rudi nyumbani.
Mama, acha nikajaribu tena nafasi nyingine. Huenda akanielewa tukaanza upya. Mama, acha mimi niende.
Sawa, safari njema.
Sawa mama.
Sioni, sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you're my everything, na wewe ndo pacha wangu. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe mapacha. Mimi na wewe.
Asante mume wangu.
Salama, nikusaidie nini?
Mume wangu, nimekuja, naomba unipe nafasi japo dakika mbili tu nizungumze na wewe.
Wewe koma. Mimi si mume wako. Nimekupeleka kwenu kwa mama yako aliyekufundisha wewe malaya ukahaba.
Mume wangu, sio hivyo, unanikosea.
Nisikilize.
Unanikosea sana.
Nisikilize. Ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa katika ndoa yangu. Hapa katika nyumba yangu. Ni mwanzo na mwisho. Alafu wewe ni mwanamke gani? Yaani mwanaume hutaki lakini bado tu unazidi kumgandaganda. Mimi sikutaki. Kwa taarifa yako, mimi nimeshaoa na sikutaki. Mke wangu,
Abe mume wangu.
koma wewe mume wangu, wewe ndio usiongee na wewe. Mke wangu,
Mume wangu. Sielewi.
huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu na wala si wewe.
Nadhani kile ni cha kitoto Saumu. Alafu unamwona mwanaume hakutaki, hakupendi, hakuhitaji, bado unang'ang'ania. Mama hupendwi.
Nasikia kashfa anazonipa. Kweli? Mimi wangu, please naomba turudi kama zamani. Naomba mtimue mwanamke mume wangu. Achana naye, mfukuze huyu mwanamke.
Niache.
Mume wangu nakuomba.
Niache.
Mume wangu.
Unathubutu kunishika?
Wewe ni mtu.
hanipendi tena, akarudia tena. Mi kwa mawazo aniwe basi aniwe,
Mke wangu, nilikuwa nakaa na mwanamke au nilikuwa nakaa na kinguru hapa chini kidogo kidogo? Maana kizito. Okay. Naomba tuingie ndani. Nielekeze wewe. Lakini kuna bebi hapa nje.
eti kanichoka, hanitaki tena hata kuniona tena, kwa kufoka bado akasema hanipendi tena, akarudia tena. Mi kwa mawazo aniwe basi aniwe, aniwe mimi aniwe, aniwe basi aniwe.
Niambie. Maana mchana kutwa umeniambia kwa leo sijui una maongezi na mimi jioni. Lete habari mama. Nakusikiliza.
Mume wangu, haya maisha tunaishi unaona ni sahihi?
Niko sawa tu mbona? Kwani kuna shida yote? Ama mwanangu tu mbona amekaa vibaya?
Umefanya kazi miaka mingapi?
Miaka 5.
5?
Ndiyo.
Ndani ya miaka 5 umefanya nini?
Kwa kuwa ni muda mfupi sana ambao tumekaa mimi na wewe hapa, kuna mambo mengi ambayo bado hujaanza kuyajua vizuri, ila kadri tunavyozidi kuishi ndipo tutakapoanza kuyafahamu.
Mume wangu, nimeongea na kaka Nelson wa Arusha.
Ndio.
Akaniambia kuna kiasi cha pesa kinahitajika kama msingi, wewe ni mtu wa migodini, msingi wa kuanzia
Kiasi hicho ni kama shilingi ngapi?
milioni 30 tu.
Wewe, milioni 30? Unachokijua unakimaanisha kweli? Yaani ni unachosema kwa ama unachokimaanisha unipe pesa kazini kwangu, si ndio? Alafu nikifukuza kazi?
Basi kama hutaki usinishirikishe kwenye jambo lako lolote. Nimemaliza.
Ewe, ndio tumefikia hivyo tena. Lakini bwana milioni 30 nyingi bwana. Nyingi sana. Yaani milioni 30 kweli jamani kweli. Sasa mimi mjini nikienda jela, hizo bwana ni pesa nyingi sana bwana, lakini nitajitahidi nikiangalia kwenye mauzo ya wiki mbili hizi kitu nitakachokipata ndicho hicho. Ila bwana milioni 30 nyingi sana. Yaani kiwango nyingi sana bwana.
Ndio ni nyingi, lakini ndio kinachotakiwa.
Okay, sawa. Jambo lako nitalifanyia kazi wewe. Sawa.
Aniwe basi aniwe, aniwe mimi aniwe, aniwe basi aniwe.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Memba Khan. Kama wewe ni mwanafamilia mpya wa Memba Khan, basi usisahau kusubscribe, like, comment pia na kushare. Enjoy yourself.